Mungu wangu na Baba yangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakutukuza. Umekuwa mwema na umekuwa mwaminifu, na mimi ninakushukuru Baba yangu na Mungu wangu kwa neema yako kuu ambayo inatenda kazi katika maisha yetu. Baba yangu, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa neema yako imekupendeza ya kwamba tuweze kuwa hai Jumanne ya leo ili tukaweze kulitumikia kusudi lako. Na mimi nina kila sababu ya kukutukuza kwa jinsi ambavyo umetujalia neema ya mapumziko mazuri, na kwa upendo wako umetupa nguvu, umetupa wokovu, ili Mungu wetu tukaweze kukutumikia wewe. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, kwa hakika tusingekuwa hapa tulipo Bwana, lakini kwa mkono wako wenye nguvu imekupendeza Bwana kuwa hivi tulivyo, na sisi tunakushukuru. Tunaomba tusamehe tulivyowaza vibaya vitandani, na ninaomba tutakase kwa damu yako katika roho, nafsi na katika mwili wetu. Lakini pia Roho Mtakatifu, tunapoenda kusikia maneno yako, ninaomba Mungu wangu ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Na mimi binafsi ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari Bwana, ninahitaji neema yako, ukanipe neema ya kunisikizisha maneno yako asubuhi ya leo, na ukamfunulie pia na msikilizaji wangu huyu katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza nimtukuze Mungu wa mbinguni kwa jinsi ambavyo ametujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Namtukuza sana Mungu wa mbinguni kwa neema na nguvu yake, na kwa upendo wake imempendeza Mungu Jumanne ya leo tukaweze kulitumikia kusudi la Mungu pamoja nawe mpendwa. Binafsi moyo wangu na shukrani nyingi sana kwa jinsi ambavyo Mungu ameendelea kututegemeza kwa mkono wake, na kwa kweli ninamshukuru sana huyu Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kunitia nguvu, na kushukuru wewe ambao umekuwa ukiniombea, na nikusihi tu endelea kuniombea, Mungu aendelee kuniimarisha na kunitia nguvu, tukaendelea kusonga mbele katika kulitumikia kusudi la Mungu katika maisha yetu. Asubuhi ya leo, pamoja na mambo mengine ambayo unaweza kuyabeba kuombea, mimi nikusihi katika jina la Yesu, niombee kwamba Roho Mtakatifu aendelee kunitumia katika mapenzi yake, katika kuitenda kazi yake. Kesho ni siku ambayo ulimwengu, dunia inasherehekea siku ya wanawake duniani. Kila tarehe 8 mwezi wa 3 wa kila mwaka, huwa dunia nzima inaadhimisha siku ya mwanamke duniani, siku ya wanawake duniani. Na hii imekuwa ni siku nzuri ulimwenguni kwa ajili ya kuleta uelewa na usawa mkubwa katika jamii zetu tunazoziishi, kwa namna ambayo tumeona mageuzi makubwa sana, hasa kwenye mazingira ambayo ilionekana wanawake kwa namna moja au nyingine kuweza kushushwa thamani ambayo walistahili. Kwa hiyo hii ni siku ambayo imekuwa ya kidunia ikiadhimishwa kwenye mambo ya kiuchumi, ya kitamaduni, ya kisiasa, mambo ya kijamii, kuonyesha mafanikio ya wanawake duniani. Na mimi ninataka nizungumze huduma ya wanawake katika kanisa la Mungu. Nataka nizungumze huduma ya wanawake katika kanisa la Mungu. Tukubali kwamba kwa namna moja au nyingine, kwa mazingira fulani fulani, kuna mazingira wanawake waliachwa. Unaweza ukaona kuna mazingira wanawake waliachwa kwenye mambo ya kisiasa. Kuna mazingira wanawake waliachwa kwenye mambo ya kiuchumi. Lakini leo unaweza ukaona wanawake wanamiliki uchumi. Kuna mazingira wanawake waliachwa kwenye mambo ya kijamii. Kuna mazingira wanawake waliachwa kwenye kanisa. Sasa mimi ninataka nizungumze kwa muktadha wa Biblia, huduma ya wanawake katika kanisa la Mungu, hasa kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho, au nitumie lugha hii, hasa katika nyakati zetu hizi za Agano Jipya. Zaburi ya 68 mstari wa 11 na wa 12 ni mistari famous sana, ni mistari maarufu sana ambayo huwa inaelezea huduma ya mwanamke. Nasema hivi, mtunga Zaburi huyu anasema, Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Wafalme wa majeshi wanakimbia, wanakimbia, na mwanamke akae nyumbani agawa nyara. Mpendwa mwana wa Mungu, kwa mujibu wa maandiko matakatifu, siku ile Bwana Yesu alivyoangikwa pale msalabani kunikomboa mimi na wewe, mitume 10 wote walijificha kujaribu kuokoa maisha yao, isipokuwa mtume mwanaume mmoja Yohana na wanawake watatu tu. Pamoja na kwamba Bwana Yesu alikuwa amekwisha kuambia mara kwa mara kwamba atasulubiwa kwa muda mrefu tu na kwamba siku ya tatu atafufuka toka kwa wafu, lakini walikuwa ni wanawake wawili tu waliotembelea kaburi lake baada ya kuwa amezikwa pale. Wanawake hao walipokuta kaburi liko wazi na kukutana na malaika wa Mungu, walikimbia na kwenda mjini kuwapa taarifa wanaume waliokuwa wamejificha wakiokoa nafsi zao kwamba kaburi liko wazi na mwili wa Bwana haupo. Lakini huwezi ukaamini, bado ni Petro na Yohana tu waliojishughulisha kukimbia kwenda kaburini kujithibitishia kama hizo habari ni za kweli au la. Na mitume wengine wote kana kwamba hawakuamini habari hizo. Alikuwa ni mwanamke Mariamu Magdalena ndiye aliyekuwa wa kwanza kukutana na Bwana Yesu alipofufuka, na ndiye aliyepewa maelekezo na Bwana akawaambia wanafunzi wengine kwamba amefufuka toka kwa wafu. Pamoja na haya yote yanayozungumzwa kwenye maandiko matakatifu, bado kwa sehemu moja au nyingine Wakristo wengi wamewafanya wanawake kuwa vyombo visivyokuwa na uwezo, na hii imeleta changamoto kubwa sana kwenye kanisa. Katika Agano la Kale, pamoja na laana iliyotolewa pale bustani ya Edeni, lakini bado unaona neema ya Mungu ikionyesha hakuna upendeleo katika kumtumikia Mungu, aidha uwe mwanamke au uwe mwanaume. Tunaona katika Agano la Kale, kabla hata Agano Jipya na Agano lenye neema, wanawake walikuwa wakipewa neema ya uwezo mkuu, hata kuwa manabii, kuwa waamuzi, kuwa mamalikia, kuwa viongozi mbalimbali kwenye jamii. Iweje leo kwenye Agano Jipya, kwenye teknolojia, kwenye kumwagika kwa Roho Mtakatifu pasipo kipimo, tupuuze neema hii na kuwaweka wanawake nyuma ya gari kana kwamba hawafai? Kuna mahali kama kanisa la siku za mwisho tunapaswa kujitafakari. Ninajua sio viongozi wengi wa kanisa watalipokea hili kwa sababu ya misingi ambayo pia tumejiwekea. Bwana Yesu alipotoa maisha yake pale msalabani kwa ajili ya dhambi, na mimi ningeomba tu nisikilize tu, upokee kila ambacho Mungu ameweka neema pia ndani yangu, itakusaidia. Itakusaidia sana. Bwana Yesu alipotoa maisha yake pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako, aliharibu ile laana ambayo ilikuwa ikituzinga, ikiwemo laana ya pale Edeni. Ni bahati mbaya sana, baada ya ukombozi huu aliofanya Bwana Yesu pale msalabani zaidi ya miaka 2000 iliyopita, bado watu wanataka kuufanya wokovu ule kuwa ni wa jinsia moja ya kiume na kuendelea kuwaweka wanawake nyuma ya gari. Wakati dunia nzima inaona thamani ya mwanamke kwenye jamii, wakiwapa nafasi kwenye siasa, Leo kwenye siasa wanawake wanapewa nafasi kubwa tu. Tunaona viongozi mbalimbali wa nchi duniani, ulimwenguni, wanawake. Kwenye nchi yetu Tanzania tunamuona rais mwanamke. Tunaona kwenye nchi mbalimbali kama Ujerumani na nchi mbalimbali tu tunaona wanawake wakiongoza mataifa. Sasa tunaona wanawake wakipewa nafasi kwenye siasa, wanapewa nafasi kwenye elimu, wanapewa nafasi kwenye biashara. Lakini sisi kwenye baadhi ya makanisa yetu, wengi wetu hatutaki hata kuwapa uzee wa kanisa kusimamia kundi la watu kama 50 tu. Hatujaweza kabisa kujifunza kwamba Bwana Yesu ndiye mwanzilishi wa harakati za ukombozi wa mwanamke. Haya mabadiliko tunayoyaona kwenye siasa, hizi harakati ambazo tunaziona kwenye siasa, mpendwa wangu, Bwana Yesu ndiye mwanzilishi wa harakati za ukombozi wa mwanamke. Unapoona mataifa mbalimbali yanaanza kupigana kwa habari ya harakati za ukombozi wa mwanamke, Yesu alianza harakati hizi toka mwanzo. Bwana Yesu aliwafundisha wanawake, alizungumza nao mbele ya kadamnasi, aliwalinda dhidi ya viongozi dhalimu wa dini na aliwawezesha kuwa watumishi wa Mungu. Mungu kwa kinywa cha nabii Yoeli anasema kwenye ile Yoeli 2:28 mpaka 29 anasema, hata itakuwa baada ya hayo kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Mpendwa mwana wa Mungu, hii ilikuwa ni ahadi ya Mungu ya kiunabii kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya siku za Agano Jipya, kwa ajili ya wanawake kuwa huru kuihubiri Injili ya Yesu Kristo pamoja na wanaume. Tunapozungumza ukombozi wa mwanadamu kwenye ulimwengu wa leo, tunapozungumza ukombozi wa mwanadamu kutoka kwenye utumwa wa dhambi, tunapozungumza ukombozi wa mwanadamu kutolewa kwenye utumwa, kutolewa kwenye mambo ya kuonewa, tunapozungumza ukombozi wa mwanadamu kutolewa kwenye dhambi, huwezi ukaepuka kumuingiza mwanamke kwenye harakati za kuhubiri Injili. Huwezi ukamtoa mwanamke kwenye harakati za kuhubiri Injili ili watu waweze kuokolewa. Ni kusudi la Mungu kwa Agano Jipya kuwafungua wanawake ufahamu wao, watafute mahali palipo sahihi katika kazi ya Mungu ili waweze kutimiza huduma zao kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unisikie mwanamke mahali popote unaponisikia. Usikubali kukaa kwenye kanisa ambalo linadidimiza huduma ambayo Mungu ameweka juu yako. Tafuta mahali ambapo huduma yako inaweza ikatumika. Tafuta mahali ambapo huduma yako Mungu anaweza akakutumia. Tafuta mahali ambapo Mungu aliye hai anaweza akakutumia ipasavyo. Ni muhimu sana wanawake kutumika na kubadilisha mioyo ya viongozi wa kiume ili wawatie wanawake moyo kutimiza wito wao uliotolewa na Mungu kwa ajili ya kanisa la Kristo. Wanawake wanaweza wakahubiri Injili. Wanawake wanaweza wakafanya deliverance. Wanawake wanaweza wakaponya magonjwa. Wanawake wanaweza wakaombea watu. Wanawake wanaweza wakahubiri Injili, watu wakaokolewa, watu wakaponywa, watu wakatolewa kwenye vifungo, watu wakawekwa huru. Wanawake wanaweza wakasimamia kanisa. Wanawake wanaweza wakasimamia fellowship. Wanawake wanaweza, mpendwa. Kanisa lazima tujifunze jambo hili. Kama wenzetu kwenye siasa wamefanikiwa, wamewapa wanawake nafasi, kwa nini sisi kanisa tusiwape nafasi? Kwa nini sisi kanisa tusiwape nafasi, mpendwa mwana wa Mungu? Lazima turudi kwenye msingi, tuwape nafasi wanawake. Roho Mtakatifu alivyoshuka juu ya kanisa hakubagua, hakuleta wokovu wa ubaguzi, kwamba wanaume ndio wanaostahili, kwamba wanaume ndio wanaostahili kuhubiri Injili, Kwamba wanaume ndio wanaostahili. Hapana, Roho Mtakatifu aliwashukia wote. Kusudi la Mungu kwa wanaume na mwanamke, Mwanzo 1:27 na 28 anasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Pendwa mwana wa Mungu, tunajifunza katika maandiko matakatifu mwanzoni kabisa mwa uumbaji, tunaona wajibu wa msingi wa mwanamke na mwanaume. Mungu alipowaumba, Mungu alipomuumba mtu kwa mfano wake, aliumba mwanamke na mwanaume kwa mfano wake. Maandiko yanasimulia kwamba Mungu aliwaumba mwanamke na mwanaume waweze kutawala pamoja, waweze kutawala pamoja, sio mwanaume tu atawale. Anasema aliwabarikia wote, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitiishe, mkatawale viumbe vilivyoko duniani. Wajibu huu wa kutawala haukupewa mwanaume. Wajibu wa kutawala walipewa mwanaume na mwanamke. Tunapaswa kuelewa hilo. Maandiko yanathibitisha pasipo shaka na kuweka wazi kwamba mwanaume na mwanamke waliumbwa kutawala pamoja. Kulikuwa na usawa wa cheo na mamlaka kutawala pamoja. Ubia huu wa kipekee tunaweza kuona pia ukithibitishwa katika Agano Jipya. Kwenye Wakorinto wa kwanza 11:3 inasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Ninatamani sana wapendwa, tufumbue macho yetu vizuri. Maandiko yanathibitisha ubia kati ya Kristo na kanisa na kusema kwamba ubia uliopo katika Kristo na kanisa unafanana pasipo shaka na ubia uliopo kati ya mwanaume na mwanamke. Na hii inatuthibitishia ule uhusiano uliopo kati ya Mungu Baba na Mungu Mwana ni kama uhusiano uliopo kati ya mwanamume na mwanamke. Kichwa cha Kristo ni Mungu, hivyo kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Pendo mwana wa Mungu, ili tuelewe wajibu wa msingi wa mwanamke kwenye kanisa la Mungu, lazima tuelewe na kuchunguza wajibu na uhusiano uliopo kati ya Mungu Baba na Kristo Mwana. Tusipochunguza mahusiano ya Mungu Baba na Mungu Mwana, hatutaelewa kamwe hata siku moja wajibu wa mwanamke katika kanisa la Mungu. Siku zote tutaendelea kuwaweka nyuma ya gari, wasipewe nafasi ya kuifanya kazi ya Mungu iliyokusudiwa tangu mwanzo. Pendo mwana wa Mungu, kwenye Yohana 5:19 anasema, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Mpendo mwana wa Mungu, kama vile mwana alivyotegemea kibali na mamlaka ya kutenda jambo lolote kutoka kwa Baba, mwanamke hutenda kwa kupatana na mwanaume. Mwana hufanya chochote amwonacho Baba akifanya, kwa namna ile ile kama mwonavyo Baba akifanya. Kwa hiyo Mungu alikusudia mwanamke ashiriki kikamilifu katika kile mwanaume anachokifanya. Yohana 5:20-21 anasema, kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humuonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na mwana awahuisha wale awataka. Mpendwa mwana wa Mungu, unaweza ukaona upo ushirika wa kipekee sana ambao Mungu anataka kuudhihirisha katika nyakati zetu hizi. Ni ushirika kamili kabisa ambao unaweza ukauona Mungu anaudhihirisha kati ya mwanaume na mwanamke, kwamba kuna ushirika kamili katika kulitumikia kusudi la Mungu katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Mimi ni ombi langu hasa tunapoenda kuelekea kuadhimisha siku ya wanawake duniani kesho. Huu ni wajibu ambao kwa hakika kama kanisa tunapaswa kuufahamu. Hatuwezi tukapuuza wajibu mkubwa wa wanawake kwenye kanisa. Tusiwe wepesi wa kutaka michango ya wanawake. Yaani linapofika watumishi wa Mungu wanataka michango, wanakimbilia kwa wanawake. Lakini inapofika nafasi za uongozi, wanawake wanawekwa nyuma ya gari. Nadhani hii sio sawa. Hii sio sawa kwa mujibu wa maandiko, na tunapaswa kujitafakari sana na kuweza kuchukua hatua ili Mungu aweze kutusaidia kuweza kulitumikia kusudi la Mungu na kuwapa nafasi wanawake waweze kumtumikia Mungu ipasavyo. Unisikie mwanamke ambaye unanisikiliza wakati huu, Mungu anataka kukutumia kwa ajili ya kazi yake, hasa kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Roho Mtakatifu anataka akutumie. Ndio maana ninakutahadharisha, kama uko mahali ambapo hupewi nafasi ya kumtumikia Mungu, ndugu, kwa kweli ninaweza nikakushawishi kabisa, tafuta nafasi nyingine mahali pengine uweze kumtumikia Mungu aliyekuokoa. Ni hasara sana kukaa mahali ambapo mwanamke hapewi nafasi ya kufanya huduma. Ni hasara kubwa sana kwako mwanamke, ni hasara kubwa mno. Ninao ujasiri wa kukuambia hilo, ninao ujasiri wa kukuambia hilo. Roho Mtakatifu, umebatizwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kukaa kwenye kanisa bila kumtumikia Mungu. Ndugu, unayo nafasi. Muulize Roho Mtakatifu akupe nafasi nzuri tu uweze kumtumikia Mungu. Lakini kama utashupaza shingo, unaweza ukakaa hivyo ulivyo. Baba yangu, ninakubariki, ninakutukuza. Ulivyomuumba Adam na Eva, walikuwa ni watenda kazi ambao uliwaleta kwa kusudi waweze wakutumikie wewe kwa kusudi lako. Uliwaumba kwa kusudi kabisa, tena kwa mfano wako, ya kwamba waweze kukutumikia wewe Mungu mwaminifu. Katika Agano Jipya pia, hata sasa Roho Mtakatifu unaendelea kusema na kanisa, bado unaendelea kuwatumia wanawake katika kuifanya kazi yako, bado unawatumia wanawake katika kuitenda kazi yako, bado unawatumia wanawake kuwa mitume, bado unawatumia wanawake kuwa wachungaji, bado unawatumia wanawake kuwa wainjilisti, bado unawatumia wanawake kuwa manabii, bado unawatumia wanawake kuwa walimu, bado unatumia wanawake kufanya kazi yako. Baba Mungu wangu, ninaomba neema kanisa tukapate kutambua wajibu wa wanawake kwenye kanisa lako uliloingia gharama kubwa sana pale msalabani. Ninaomba Roho Mtakatifu neema yako kwa ajili ya wanawake kwenye kanisa. Saidia viongozi kuweza kutambua ya kwamba kanisa wanastahili kupokea wanawake kama viongozi waweze kuisimamia kazi ya Mungu. Na mimi ninaomba neema hii Bwana. Sante kwa ajili ya wanawake mbalimbali ambao tumekuwa tukifanya kazi yako ya kuihubiri Injili katika nchi na mazingira mbalimbali. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukawabariki watoto wako. Umeinua wanawake waombaji kwenye mazingira tofauti tofauti ya makanisa yetu. Umeinua wanawake watoaji. Umeinua wanawake manabii. Umeinua wanawake wenye tariba mbalimbali. Baba, ninaomba tusaidie kama kanisa kuendelea kusonga mbele katika kulitumikia kusudi lako jema. Mimi ninakushukuru na ninaomba neema yako Baba iendelee kutuatamia na kutusaidia kujua yaliyo mapenzi yako kwa wanawake katika kanisa waweze kukutumikia pamoja nasi wanaume. Roho Mtakatifu, mfunike mama huyu kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Pendo mwana Mungu, nikutakia baraka za Mungu Jumanne ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu aliye hai.